Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka nchini Tanzania 255 Faustin Charles Mfinanga almaarufu Nandy amefunguka mwanzo mwisho kuhusu malengo yake ya kuachana na muziki na kuhamishia nguvu zake kwenye biashara. Nandy ameongea hayo leo katika kituo cha habari cha CLouds FM kwenye kipindi cha Leo Tena na kusema kuwa bado miaka 3 kuachana na muziki. Mimi katika ndoto zangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, na hata naanza kufanya muziki nilijiwekea malengo, baada ya miaka 5 nitaacha muziki na niendelee na biashara zangu. Hadi sasa nimetumia miaka miwili tu, 2016 na 2017, na mwaka 2020 ndio nitaacha muziki, na sio kuwa nitakuwa sitoi ngoma, hapana, nitakuwa natoa ngoma ila kwa mwaka hata mara moja. Pia kuhusu show naweza kuwa nafanya kwa mwaka mara moja ili nipate muda wa kusimamia biashara zangu. Ni maneno ambayo ameongea Nandy katika kipindi cha Leo Tena. Nandy ni kati ya wanamuziki wa kike kutoka Tanzania wanaofanya vizuri kwa sasa, akihit na ngoma yake ya Ninogeshe. Ni nini comment yako? Shusha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.